Hello, so guys, kuna watu wengi wananiuliza kwa nini niliamua kufanyiwa CS. Actually, mimi mimba yangu haijafikisha hata 9 months. Na iko hivi guys, CS ni uchungu, afadhali kupush. Mimi mtoto wangu nilimzaa akiwa na 35 weeks badala ya 40. So alikuwa amebakisha wiki kadhaa. Alikuwa amebakisha 5 weeks ndio afikishe 40 weeks ama 9 months. So mimi sikuwa naenda clinic huko Dandora, huko Brother Andrew. Clinic nilikuwa naenda huku kwetu, na nilikuwa tu na kashida kengine nitawaambia baadaye. Ndio sasa nikatumwa Mama Lucy. Na since Mama Lucy imekuwa na bad name, nikaanza kutafuta hospitali. Actually nilikuwa natafuta kwa Google. So hospitali yenye nilipatana nayo ni Ruai na Mega Life na Modern Komarock, but sikupenda Modern Komarock, I don't know why. Na hiyo Brother Andrew. So nikaenda clinic Brother Andrew. Si mnakumbuka nilitumwa Mama Lucy nikasema siendi huko. Katafuta Brother Andrew. So nikaenda Brother Andrew. Brother Andrew nikamaliziwa, it was on Friday. Nikamaliziwa. So nikaambiwa nitatafutiwa gynecologist. So nikaambiwa niende next Thursday. So nikaenda. Ndio gyna akanipima, akaangalia kila kitu. Akaniambia sasa mimi nimebakisha 5 weeks, but story yangu ni 50-50, naweza zaa normal, naweza jifungua. So hiyo Thursday hata haikukaa tena, hiyo Wednesday next week nikiwa kwa nyumba guys, lakini Mungu ni wa maajabu yake. Nikiwa kwa nyumba maji inamwagika, maji ikaanza kumwagika, maji ikaanza kumwagika. Ndio nikapigia mamangu. Kupigia mamangu, mam akaniambia niende hosi. Hata kama nimebakisha 5 weeks niende hosi huko Brother Andrew. So guys, at that point siwezi jidrive, nikachukua Uber, niko peke yangu. Nikaenda mpaka Brother Andrew, maji inamwagika kwa gari ya wenyewe, hata kama umevaa nini. Kufika Brother Andrew hapo kwa reception, nikiwa hapo maji bado inamwagika. Ndio nikaletewa wheelchair, nikasema hapana. Ndio nikaambiwa niende maternity, nikaenda. Kwenda maternity ndio sasa mamangu alikuwa anatoka ushago, akatuma sister ya dad. So sister ya dad ndio alikuja. So kaanza kushughulika. Sister ya dad akaambiwa assign. Kwanza nilifanyiwa scan, akaambiwa aende alipie scan. Kaenda akalipia 1500, kaenda nikafanyiwa. Sasa huyo akapata sina maji completely. Ndio gyna, ule gyna wangu akapigiwa simu akakuja. We, maji ilikuwa imeisha kabisa, ilikuwa zero. Ni vile hizo results ziko mbali, nitawaonyesha step by step. My nanny is not around. Anakujanga saa 4. Sijui amechelewa wapi. Na ako kakaratasi kameanguka na siwezi inama. So mpaka akuja anichukulie. So maji ikakuwa zero. Vile scan ilisema hivyo, huyo mtu wa scan, gyna, wote wakapigiana simu. Si unajua details zinakuanga hapo. Nikaulizwa kama nasikia uchungu. Mimi sisikii uchungu, niko hapo tu, hata sijihurumii. Wao ndio wananihurumia. We?
Niko hapo tu nimekaa. We, nikiwa nimekaa hapo madaktari wakakuja wengi. Sasa wakaambia anti yangu hakuna otherwise. Ni hapa kuokoa mtoto na mama. Nikapewa nguo ingine nikavaa. Hiyo nguo ikajaa maji nikaambiwa nitoe nikapewa ingine. We, nikawekwa kitu hapo kwa kasusu, kitu ya kususu, pipe ya kususu ni uchungu. Nikawekwa. Nikaenda kwa kitanda ya theater, nikapelekwa kwa kitanda ya theater nikaambiwa nipande. Nikadungwa sindano ya mgongo. Mwili ikaganda. Mwili ikaganda. Nikaambiwa nilale flat. Nikiangalia na juu nikalala. Kulala nikiangalia na juu, kuna madaktari watatu huko. Kwa kichwa kuna watatu, kwa hii mkono kuna watatu, kwa hii mkono kuna watatu. Unajua nimelala hivi na nimelala hivi. So wananishikashika nywele, wengine mikono. Haya, nikafunikwa kinguo hapa, nisione chenye kinaendelea huko. We, watu wangu, watu wangu. Ndio nikaanza kufanyiwa operation. Kwanza niliongeleshwa, wananiambia inua mguu Catherine. Mguu haiwezi inuka, mwili ishaganda. Wananiambia sawa. Nasikia tu wakinidaradara huku, wakinishikashika nywele. Nikijaribu kulala wananiita. Mwingine ananiangalia tu makucha, ananifanyafanya hivi, mwingine mikono, mwingine hivi. Ai, unajua sasa unasikia lakini kuongea huwezi ongea. Ai, kidogo kidogo nikasikia mtoto akilia. Walikuwa wamekashika hivi. Mmoja akakuja akaniambia, Catherine, ona mtoto wako. Nikaonyeshwa mtoto. Mtoto sijui hata alipelekwa wapi. Ndio sasa wakanimalizia. We, my friend, mi nilikuwa natupanishwa tu hivi kwa vitanda. From kitanda ingine. Sasa unajua nimemaliza, tuseme nimemaliza kufanyiwa hiyo theater, hiyo CS. Walinirusha kwa kitanda ingine hivi ni kama mimi ni takataka. Yaani sijioni lakini najisikia. Nikakumbuka vile anabenta niliona akirushanishwa nikasema ah, haina shida. Haya tena wakanirusha kutoka kwa kitanda ingine kwenda ingine. Nikasikia wamenifunika kila mahali, wamenisukuma. Guy, wakanipeleka. Kunipeleka kwa room ingine, my friend. Hiyo room nilikuwa natetemeka kitanda, nikafunikwa mablanketi mingi wapi. Nikaletewa sasa heater. Dakika dakika nikasweat, nikawaambia hapana, mimi sitaki heater. Wakatoa. Na ujue sasa after that ndio nililetewa mtoto after sasa nimeanza kujinini. Hata sijui kama huyo mtoto alinyonya. Ndio nilimletewa, haki ya Mungu. Wakiwa washamvalisha nguo nini. So manzi, mimi niliingia hapo nikaona kifo, lakini Mungu akanishindania. Kuingia theater na kutoka ukiwa hai, my friend. Eish. Yes, ni starehe lakini kutoka hapo ukiwa hai. Hey, it was my worst experience I've never ever experienced. Nimeona watu wengine hapa kwa comments wanasema washapitia hiyo CS. He, lakini yangu ni kama ilikuwa tofauti juu mpaka sahii nimemaliza wiki moja na kidonda yangu ijapona. I mean nasikia we. So guys, ilikuwa hivyo. Lakini mimi bado niko na shida, nitakuja kuwaambia. Yaani mtoto wangu alitoka kwa tumbo akiwa na 35 weeks na hakukuwa na shida. Mungu nasema ni asante. We? Guys, Brother Andrew waliniokolea mtoto. Kama sio wao sijui mtoto wangu angekuwa aje. Guys, what was your worst experience during giving birth? And again, why would you prefer CS? Why would you prefer kuzaa normal? Hebu tupatane hapa kwa comments. Juu mimi nataka watoto, sasa nitarudi hapo tena.
Nitarudi kufanyiwa CS ama nitazaa normal, guys? Nimechoka.